Nasikia msukumo wa kuongea na wewe kijana ambaye unatamani kuingia kwenye mahusiano, na uko mwingine kijana upo kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana na imefikia hatua mahusiano yako yanakuwa hayaeleweki, na mwingine umeumizwa kwenye mahusiano, imefikia hatua moyo wako umeumia, una majeraha na hata utamani tena kuingia kwenye mahusiano au hata kwenda kanisani utamani tena, kwa sababu ukienda kanisani unaona kama unaonana na ule mtu, ibada yako inaharibika kabisa. Nimekuja na neno leo ambalo Mungu amenituma kwako, ambalo inaweza kuuisha tena na Mungu yuko kwa ajili ya kukusaidia. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya sura 40 mstari wa 28 hata mstari wa 31, Biblia inasema hivi: Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Wapa nguvu wazimiao, muongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Yesu na asifiwe. Nisikie kijana, nisikie binti. Kuna tofauti kati ya kijana unayemwamini Mungu na wale wasiomwamini Mungu. Wale wanaweza wakavurugwa na mahusiano kiasi kwamba utasikia mwingine amejinyonga, amepata shida hii. Lakini tuna sisi ambao tuna Mungu anayetupatia vitu original. Mstari wa 31 amesema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Ina maana hii kwamba vile unavyosubiri Mungu akuletee wa kwako, ndivyo hivyo unapata kitu kilicho bora. Nikwambie hivi kwamba yule mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano na wewe alafu akatoka, naweza nikathubutu kusema alikuwa si wako. Aliye wa kwako Mungu anamwandaa. Inatakiwa ukae na kumsubiri Mungu akupe aliye wa kwako. Inatakiwa ukae na Mungu, mwambie Mungu, naomba yule ambaye wa kwangu anayenifaa, yule ambaye tunawezana. Mahusiano yanayoongozwa na Mungu ni kweli yatapita, lakini Mungu anayasimamia, hayavunjiki. Na Mungu atakusaidia, atakupa ufahamu jinsi ya kutatua matatizo. Unaweza ukapita kwenye jaribu fulani, lakini ukaingia magotini ukamwambia Mungu, katika hili simamia, mambo yakanyooka. Kunaweza kukawa na vikwazo mbalimbali, lakini Mungu akisimamia kila kitu kinaweza kukaa sawa. Basi sasa nini cha kufanya? Inatakiwa anza na Mungu, mwambie Mungu, naomba mume. Mungu, naomba mke ambaye umeniandalia mimi, yule anayenifaa. Ukianza na Mungu mambo yanakuwa vizuri. Usitazame sana mitazamo ya nje, kuna wakati inapotea. Lakini Mungu akikupa yule mtu anayefanana na wewe, mambo yanaenda, kila kitu kinakaa sawa. Heri wamngojeao Bwana. Subiri wakati wa Mungu ndio wakati ulio sahihi. Hakuna hata mmoja ambaye Mungu hakumuumbia wa kwake. Mungu ameumba watu wawili wawili. Mungu amemuumba mtu mume, amemuumba mtu mke. Hakuna aliyekuwa peke yake. Hakuna aliyekosa mwenzake. Wote watakuwa na wenzi wao. Usikate tamaa. Nenda kanisani, mwambie Bwana, huyu hakuwa wa kwangu na muhitaji wa kwangu. Usikate tamaa, usijiumize, usijiue, usinywe sumu eti ukajinyonga kwa ajili ya kijana wa kiume au kijana wa kike. Hapana. Mungu anasemaje? Yamkini ulienda kwa akili zako, yamkini ni tamaa ya mwili ndio iliyokupeleka, lakini sasa shituka na umpe Mungu nafasi ya kwanza, akuletee mtu aliye sahihi.
Unawezaje mpata mtu aliye sahihi? Vile unavyojikabidhi mbele za Mungu na kumwambia mtu unayemtaka, basi mpe Mungu ishara ambazo unazitaka. Mungu, nataka mke wangu awe hivi. Mungu, nataka mume wangu awe hivi. Akiwa na ishara mbili au moja au tatu, inaweza ikawa ndio huyo. Lakini pia amani ya Kristo inaweza ikaonyesha kwamba huyo mtu ni mtu wako au mume wako au mke wako. Usikate tamaa. Mahusiano yasikuvuruge, mahusiano yasikufarakanishe kati yako na Mungu. Hayo mahusiano, bali mahusiano yaambatanishe kati yako ya Mungu, mahusiano yakupe nguvu ya kusogea machoni pa Bwana. Mungu akusaidie kijana. Mngoje Bwana akuletee kitu kizuri. Heri wamngojao Bwana. Wale wataanguka, watazimia, wasiomjua Kristo, waliokosa tumaini, watakunywa masumu, watafanya kila aina. Wengine wanaenda kwa waganga ili kuwaloga watu, lakini heri wao wamngojeao Bwana, watapata nguvu mpya. Watapata nguvu mpya. Kupata nguvu mpya, kilichopotea kinapotea, alafu kile kizuri kinakujia, kilicho kibaya kinaondoka. Mungu hawezi akaruhusu akupe kitu kilichokuwa kibaya. Akiangalia wewe ni mtumishi wake, akiangalia wewe ni mtoto wake, Mungu anapima, akiona kwamba huyu hakufai, hawezi akaruhusu kuingiza kwenye matatizo. Usiruhusu na usitake Mungu akuache ufanye unachokitaka, majuto yake yanakuwa ni hatari. Nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta mikononi mwako binti huyu na kijana wa kiume. E Bwana, tazama Mungu, wanahitaji wenza wao. Baba, ninaomba neema ya kukutanishwa na wenza wao. Mungu akukutanishe na mke wako. Mungu akukutanishe na mume wako. Mungu akusaidie, afungue macho yako ya rohoni uone. Mungu akufungue ufahamu wako utambue. Katika jina la Yesu, ninaondoa kila vikwazo, ninaondoa kila upinzani, ninaondoa kila hila zinazoingia ili kukuondoa kwenye nafasi, ili kutanisha na huyo mtu wako. Hizo hila naziondoa kwa jina la Yesu. Kila tamaa inayokusumbua ninaivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tamaa ya mwili, roho ya uasherati ninaing'oa ndani ya kijana huyu. Baba, naomba umpe nguvu ya utakatifu. Roho Mtakatifu muwezeshe kushinda tamaa za ujanani. Bwana, mtie nguvu ashinde vita na majaribu za ujanani katika jina la Yesu Kristo. Bwana, achilia neema ya kutambua, achilia neema ya kufahamu, mpe neema ya kujua, mpe neema ya kuelewa. Roho Mtakatifu mfungue atambue katika jina la Yesu. Ewe kijana wa kiume ambaye uko mbali na huyu binti, ninakuita kwa jina la Yesu. Na wewe binti ambaye upo mbali na huyu kijana, ninakuita kwa jina la Yesu. Unapoomba mwambie Mungu, nikutanishe na mume wangu, nikutanishe na mke wangu. Ninavunja kila vikwazo, vunja hivyo vikwazo. Mwambie wewe shetani, ninakuondoa uliyekaa katikati yetu, uliweka kikwazo, uliyefumbisha macho yangu nishindwe kuona mtu aliye sahihi, nishindwe kuelewa mtu aliye sahihi. Ondoa hizo tamaa za mwili. Mwingine unaona kwamba kwanza nikutane naye ndio neno kama ananifaa. Hiyo ni tamaa ya mwili. Unaanza na dhambi badala ya kuanza na Mungu. Ondoa hiyo tamaa, afu mwambie Yesu, nikutanishe na mke wangu, nikutanishe na mume wangu. Ninamuita mume wangu katika ulimwengu wa roho, ninamvuta popote alipo. Mungu tukutanishe. Omba maombi hayo, Bwana atakutanisha naye. Ondoa mawazo mabaya kwenye kichwa chako. Muondoe huyo mtu ambaye alishakamata ufahamu wako, muondoe kwa jina la Yesu. Alafu mwambie Bwana, narudi tena mbele zako, ninakuomba unipe mtu aliye sahihi. Ninamuita mke wangu, namuita mume wangu, nawaita, namuita, namuita, namuita. Ita kwa jina la Yesu Kristo. Usimuite mtu kwa sababu umemuona ni mzuri, umemuona yuko hivi. Useme Mungu namtaka fulani. Mwambie Mungu, nataka mtu wa kwangu aliye sahihi, uliyenipatia, uliyeniandalia. Unaweza mpenda mtu lakini asiweze kuishi na wewe. Unaweza mpenda mtu sana lakini asiweze kuishi na wewe. Bali Mungu anaweza kupatia mtu anayeweza kuishi na wewe. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Ninafuta tamaa mbaya, ninaondoa mawazo mabaya, ninamuomba Mungu akukutanishe na mtu wako aliye sahihi, kila vikwazo vyote vikaondoke, mkono Wa Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Na wewe kwenye mahusiano, ambao uko kwenye mahusiano kwa muda mrefu, Mungu afungue njia hayo mahusiano yakaendelee vizuri katika jina la Yesu. Roho za kuachika achika ovyo bila utaratibu na zivunja, roho za kukataliwa na zingoa kwa jina la Yesu. Kuna mtu mwingine anasema kwamba mimi mtumishi wa Mungu hata sita, yani hakuna mtu anayenitazama, hakuna mtu anayeniambia jambo lolote. Mungu aachilie kibali juu yako. Ninafungua uso wako, kila vazi baya ambalo umevishwa ninalivua kwa jina la Yesu. Futa kwa damu ya Yesu, nafuta na kuosha huo uso wako katika ulimwengu wa roho na mwili. Kibali chako kikarudi, narudisha kibali. Ninavunja kila maagano ya ukoo ambayo yanatembea kuto kuolewa, kuto kuoa, roho za kuzalia nyumbani ninazivunja kwa jina la Yesu. Roho mbaya ninazipiga katika ulimwengu wa roho na mwili. Mungu afungue ufahamu wako, Mungu akutakase kwa damu ya Yesu. Safisha huo uso katika ulimwengu wa roho, osha uso wako katika ulimwengu wa roho, mwambie nafuta kila uchafu, roho ya uzee. Wengine ukiona mtu akikuona anakuona kama umezeeka, anakuona una uso kama wa kukunjamana, umezeeka. Hiyo ni roho ya shetani imekuvaa ili usionekane. Vua hilo vazi kwa jina la Yesu, vua hayo magamba, yavue katika ulimwengu wa roho, vua kwenye uso wako, vua katika jina la Yesu. Mwingine mtu akikuona anakuona kama umevaa pete katika ulimwengu wa roho. Katika hicho kidole chako cha shahada, kamata kidole chako afu semesha, wewe kidole, kwa damu ya Yesu, kila agano lililoingia kwa siri ninalifuta, ondoka kwa jina la Yesu. Futa, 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 vua hiyo pete katika ulimwengu wa roho. Yamkini kuna mahali umeolewa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna matamshi mengi mengi huwa tunatamkiana, mnatamkiana matamshi mengi mengi, utakuwa mke wangu, utakuwa mume wangu, wewe tuachani. Hivyo hilo neno linaenda kutimia. Kila kitu unachokinena katika kinywa chako kinaenda kutimia, maana ulimi na kinywa na ulimi vipo katika uwezo wa mwanadamu. Unaweza ukatamka chochote, mambo yakaenda na vitu vikaenda. Sasa futa kila neno ambalo ulitamka, alafu huyo mtu hayupo tena kwenye maisha yako. Futa kwa damu ya Yesu. Mwambie nakufuta kwenye maisha yangu, ninakufuta kwenye agano katika ulimwengu wa roho, ninakuondosha kuanzia leo, toka kwa jina la Yesu, niachie kila roho ambayo ipo imetoka kwako imekuja kwangu, kuanzia leo ninaivunja, ninaikataa, ninakukana kwa jina la Yesu, ninakukana, ninakukataa, ninavunja miungu yote ya kwenu, ninakukataa wewe mtu fulani, ninakukataa na mipango yako yote na malengo yako yote, kila mahali ambako umenifunika leo nakufumua kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Kuna vitu vitaachia, utaanza kuona uso wako, utaanza kuona nuru, utaanza kuona macho yako yanaanza kufunguliwa, utaona vidole vyako vingine vinaanza kucheza, utaanza kusikia ishara fulani. Niko hapo ufungulivu unavyoingia, nipo hapo Mungu anaenda kukusaidia. Endelea kuomba, usichoke, endelea kuomba, omba, omba kwa jina la Yesu. Na mimi nakuombea Bwana akufungue, Bwana akufungue kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Bwana, pokea kufunguliwa. Bwana akukomboe kwa moto, akukomboe kwa jina la Yesu, akufungue kwa moto katika jina la Yesu. Ninaondoa kila maagano, navunja na kuondoa na sambaratisha katika jina la Yesu. Ewe roho uliyemkamata binti huyu anashindwa kuonekana, ewe vazi la kuzimu, kwa moto ulao toka, mwachie kila mavazi ya kimapepo ninaondoa. Ewe jini mahaba uliokaa kwa binti, kwa kijana huyu anashindwa kuoa, toka, ondoka. Hizo nguvu za kimapepo nazivunja kwa jina la Yesu. Ndoa ya agano la kuzimu ninaivunja, toka, mwachilia binti huyu, toka, achilia kijana huyu, toka kwa jina la Yesu. Hizo ndoa zote nazivunja katika ulimwengu wa roho na mwili, pigwa, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana akufungue na kuweka huru katika jina la Yesu, amen.
Mungu akubariki sana. Alikuwa pamoja nawe mtumishi wa Mungu Elizabeth Godwin, ambaye alikuwa akiomba nawe kijana na binti unanisikia. Umesikia kubarikiwa, umesikia kuhudumiwa, unasema mtumishi wa Mungu, nasikia kuachilia sadaka yangu kuapatanisha maombi haya ili yaweze kuwa na nguvu zaidi. Karibu basi kwa namba 0743913291. Ni namba ya Vodacom M-Pesa na jina ni Godwin Ndelwa. Mungu wa mbinguni akubariki. Ondoka subscribe kwenye channel zetu za YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa au Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa by Pastor Godwin Ndelwa ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Na kama unatufuata kwa njia ya TikTok na Facebook, basi unaweza kubonyeza alama ya kufollow ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Mungu wa mbinguni akubariki.